سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، تعجب وحي من السماء بحال المؤمن في ثباته والتزامه عند الابتلاء. Umestaajabu wahi wa kutoka mbinguni kutokana na hali ya muumini anapothibiti katika misimamo ya dini na anapolazimiana na mafundisho ya dini pale ambapo inapotokea mitihani. Wahai wa kutoka mbinguni unastaajabu kutokana na hali hii ya muumini. Innahu thabati ayuha almu'minun, hakika hili si jengine isipokuwa ni ile hali ya umadhubuti katika imani, kuthibiti katika kutenda matendo mema bila ya kuyumba kwenda kuliani wala kwenda kushotoni, kutokana na nyakati na matukio na hali anazozipitia muumini. Fathabatu inda alibtila min simati almu'minin, athabatu inda alibtila min simati almu'minin. Hadhihi hiya unwanu alkhutba, hii ndo anwani yetu ya khutba yetu ya leo. Wa hadha huwa unwanu khutbatina alyawm, athabatu inda alibtila min simati almu'minin, kuthibiti wakati wa majanga mazito, akabakia kwenye njia ya sawa, akabakia katika kutafuta radhi za Allah, akabakia katika taa ya Mola wake, pamoja na mikiki mikiki mikubwa anayopitia, akabakia katika usafi wa uumini. Hivi ndivyo wanavyokuwa waumini. Rawa al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Suhaili ibn Sinani ar-Rumi radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ajaban liamri almu'min, Inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'minin in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu wa laysa dhalika illa lilmu'minin. Amepokea al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika sahihi yake kwa masimulizi ya sahaba mtukufu Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, ni ajabu iliyoje kwa jambo la muumini. Hakika ya muumini jambo lake lolote linalomtokea mbele yake kwake ni kheri, na hii hali kama hii isipokuwa kwa muumini tu. Na hii maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiki ni kipimo, huu ni upambanuzi wa hali yako pale inapotokea mitihani baina yako na baina ya Mola wako ukoje. Hapo ujijibu wewe mwenyewe, wewe ni muumini au si muumini? Yani wewe ni muumini kamili imani au ni muumini naqis imani? Anasema alayhi salatu wassalam, hali hii haimpati yeyote ila muumini. Yeye jambo lake lolote linalotokea kwake ni kheri, hana anachopoteza, kwa sababu anajua yeye ni wa Allah na anajua kwake yeye Allah atarejeshwa, anajua yeye kuwepo kwake hafanyi kwa matakwa ya Allah, anajua alichonacho chochote anacho kwa sababu kampewa na Allah. Alafu mwenyewe Allah akitaka kuchukua chochote ni miliki yake. Alafu tutakwenda kukutana kwa Allah siku ya Kiyama, atulipe kutokana na yale ambayo tumeyatenda. Hali hii hawinayo yoyote kila muumini. In asabatuhu sawau, muumini anapopatwa na furaha, anapopatwa na mafanikio, anapofikia kwenye malengo yake, shakara, yeye msingi wake unakuwa ni kumshukuru Allah kwa yale aliyoyapata. Khilafu na hali ya mwanadamu, kalla innal insana la yatgha araahu staghna. Sivyo hivyo hali ya mwanadamu ya kutupa mipaka. Mwanadamu akijiona amejitosheleza huwa anatupa mipaka, lakini sio hali ya muumini. Muumini akipatwa na mambo ya kumfurahisha, hali nzuri, mambo yamekwenda sawa, huwa anaongezekewa na ibada kutokana na yale mazuri aliyokuwa nayo. Ka'b ibn Malik, mmoja na namudhaj za masahaba wa Mtume ambao wanamathil hali ya muumini pale wanapopata na furaha, anaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kupewa bishara ya msamaha wa Allah tabaraka wa taala kwake yeye na wenzake wawili ambao wao walimukhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk. Ikaja amri ya Allah jalla wa ala, hakuna kuwasemesha hao watu watatu siku 40. Ilipofika siku 40 ikaja amri kwamba na wake zao pia waachane nao, wawatenge kwa muda. Wakakubali yale yote waliohukumiwa na Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuwa walikuwa na udhuru. Wamekaa siku 10 mbali na wake zao, na zile siku 40 za kutengwa na waumini zikawa siku 50 kamili. Siku ya 50 inakuja bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uuhum fi sa'ati al-usra, mpaka pale aliposema Allah jalla jalalu, wa ala thalathati alladhina khulifu. Allah kamsamehe mtume, kawasamehe muhajirin, amewasamehe maansari, akawataja na wale watatu, wa ala thalathati, na msamaha upya upo kwa wale watu watatu alladhina khulifu, ambao walimkhalifu mtume kwenda kwenye vita. Bishara ile ameipata Ka'b ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anakwenda mbio kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika katika furaha yangu kwa tauba ya Allah, mimi natoa nguo zangu sadaqatan lillah.
Sio kusema mimi ndio mimi, mnaona tulishindana, mnaona nimeshinda. Hapana. In asabatuhu sarrau shakara fakana khairan lahu, akipatwa na mambo mazuri muumini huwa anafanya shukrani kwa Allah, alafu inakuwa kheri kwake yeye. La in shakartum la azidannakum, enyi waja wangu kama mtashukuru kutokana na hali zozote mnazopitia, mimi nitawazidisheni katika fadhila zangu. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, lakini kama nyinyi mtakufuru baada ya kupatwa na mitihani, hakika mjue adhabu yangu mimi ni kali. Wa in asabathu dharra'u, hali ya muumini anapopatwa na madhara, sabara, huwa anachukua mtihani ule ambao ameupitia ni sehemu ya ibada ya subra. Asabru ala taati llah, huwa anavumilia kubakia kwenye zile ibada na taa aliyokuwa anamtii Allah, hayumbi baada ya mtihani. Wasabru an maasiyati llah, huwa anavumilia katika wakati mgumu anayopitia, hapondoki kwenda kwenye maasi ya Allah. Wasabru ala aqdari llahi almu'lima, na huwa anavumilia kutokana na makadirio ya Allah anayoyapitia yenye kumuumiza. Hatoki kwenye njia, halalami, hasemi maneno mabaya, anabakia kwenye taa ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani fil iman, wa in asabathu dharra'u, muumini anapopata na madhara, sabara, huwa anaweka ibada ya subira, fakana khairan lahu, na yale matatizo anayopitia yanageuka yanakuwa ni kheri kwake fi dunya wal akhirah, inakuwa ni kheri kwake hapa duniani na kheri kwake kesho akhira. Ayuha almu'minun, lillahi an yabtalia ibadahu bima shaa, Allah ana mamlaka ya kumtahini mja wake kwa chochote anachotaka yeye. Faman radiha falahu ridha wa man sakhita fa alayhi sakhat, kama qala alayhi salatu wassalam. Atakayeridhia baada ya mtihani wa Allah juu yake anastahiki kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhera. Lakini yoyote ambaye analalama akafanya maasi akafanya ubaya baada ya mtihani wa Allah, fa alayhi sakhat, anastahiki naye kupata ghadhabu za Allah jalla waala. Nimesema Allah jalla waala ana mamlaka ya kumtahini kwa mtihani wowote anaotaka yeye mja wake. Wal abdu inda ibtilai llah kasijini, mja anapopitia kwenye mitihani ya Allah anakuwa kama mfungwa. Wasijin la yakhtaru sijin, mfungwa huwa achagui gereza. Mja kwenye mitihani ya Allah ni sawasawa na mfungwa. Mja mwema wa Allah kwenye mitihani ya Allah ni sawasawa na mfungwa, popote atakapokufungwa kwenye jela yoyote, muumini yuko tayari, kwa sababu hakuna adhabu duniani inazidi kifo. Duniani mtu akuadhibu atakapokuadhibu, hakuna adhabu inazidi kifo, na muumini yupo tayari kufa, kwa sababu muumini yuhibbu liqaa Allah wala yumkin liqaahu illa bilmaut. Muumini anapenda kukutana na Allah na haiwezekani kukutana na Allah ila baada ya kufa. Falillahi an yabtalia ibadahu bima shaa. Qala Allah ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hakika tutawatahini. Allah ametumia taukid ya lam pamoja na nun taukid, wala nabluwannakum, tutawatahini. Bishaiin imekuja nakra fi siyaqi al-ithbat yufidu al-umum, mtihani wowote wao tutawatahini kwao. Akataja mfano hiyo mitihani inaweza kawapata, min alkhawfi, tutawatieni mtihani wa hofu, waljui, tutawatieni mtihani wa njaa. Una hela na supermarket zote zimejaa vyakula, lakini kutoka kwako kwenda supermarket kuchukua vyakula huwezi, unateketea nyumbani na hali ngumu. Hii ni sehemu ya mitihani ya Allah. Nyoyo zenu zilikuwa vipi katika kipindi hiki? Mnamshukuru Allah au mnasema nini sasa hivi? Waljuu, tutawatahini na njaa, Wa naqsin min al-amwali wal anfus, tutawatahini katika mtihani wa mapungufu ya mali zenu. Allah kusema mali zote zitaondoka, mtapata mtihani, yatachomwa magari, zitaunguzwa sheri, kwa mwenye kuhusika na asiyehusika, anayejali na asiyejali. Naqsun min al-amwali wal anfus, watakuja kuuawa watu. Huu ni mtihani wa Allah tabaraka wa taala. Jazallahu almu'minin, na waombea malipo mema waumini wa nchi ya Tanzania na mji wa Dar es Salaam bidhati. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kuna watu walikuwa ni ruhusu katika dawa kwa upande wao, ambao lau kama wasingekuwa waumini, kwa kuwa kwake huyu mtu alikuwa ni dai maarufu zaidi ya miaka 30 anafanya dawa, anakutwa na mtihani wa kupigwa risasi kwenye mitihani hii, lakini waumini wamechukua maiti yao wamekwenda kuzika, hawamlaumu yeyote. Hii ndio hali ya waumini. Usilete balaa, huu ni mtihani wa Allah. Isionekane kwamba kiongozi wa dini kauawa basi inakuwa ni makelele, watu wote hawana amani. Sio hivyo. Watu wengine bado wanahitaji kuishi hawa. Kufa kwa mtu mmoja iwe balaa mji mzima, haiwezekani. Waumini wameonyesha moyoni wa imani, kweli ni shekhe, kweli ni dai, mlinganizi wa muda mrefu, na ni kweli alipatwa na mauti kwenye mtihani, lakini wamechukua maiti yao wamekwenda kuzika. Sema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Chake yeye Allah alichokichukua na chake yeye Allah alichokibakisha, na kila kitu kwake yeye kina muda maalum. Falyasbiru, na waendelee kuvumilia, waliyahtasibu, na wataraji malipo mema kutoka kwa Allah. Wa naqsin min al-amwali wal anfus wath-thamarat, hata kuna wakati unafanya jitihada zote za kilimo kwa kufuata masharti yote ya kilimo, ukiambiwa dawa unapuliza dawa, ukiambiwa kwamba kuna maji yanatakiwa ya kumwagilia unaweka maji. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, ardhi imechukua kijani wake imependeza, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, hata wakulima wakadhani kwamba tuna uwezo wa kwenda kuvuna vizuri sana safari. Ataha amruna, ghafla inakuja amri yetu, usiku au mchana, wanakwenda shambani, wanakuta kaannaha lam taghna bil ams, shamba linaharibika. Nafsi min thamarat, mtapewa mitihani ya mapungufu katika mazao. Allah anasema wabashiri sabirin, wape habari njema wavumilivu. Alladhina idha asabatuhum musiba, ambao wao wanapopatwa na mtihani kama huo, qalu bialsinatihim wa abdanihim wa qulubihim, huwa wanasema kwa ndimi zao, maneno wanasema na akisi kwenye viwiliwili vyao, lakini nyoyo zao pia zinakuwa hivyo, wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na kwake yeye Allah tutarejeshwa. Allah anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hawa wanaswaliwa na Allah tabaraka wa taala. Allah anaombea dua nzuri kabisa, wa ulaika humul muhtadun, hawa ni waongofu. Nataka kujua waongofu, waangalie wakati wa mitihani. Waongofu katika mitihani wanaonyesha alama zao kwamba wao bado wanamwabudu Allah kwenye hali zozote. Ikhwani fil iman, tumepita kwenye kipindi cha mpito ambacho kinaonyesha uwezo wa Allah tabaraka wa taala kwetu. Allah anapotaka jambo kwetu huwa analifanya. Naam, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, ndio huwa tunajalia baadhi yenu kwa wengine kuwa ni mtihani. Allah anasema tasbirun, mtavumilia mtaendelea kumcha Allah. Ndio, kuna wengine wamekuwa ni mitihani kwa wengine, wanawafanyieni madhara, wanawafanyieni tabu, wanawafanyieni dhiki, lakini Allah anasema atasbirun, mtapokea hali hii kwa uvumilivu. Wa kana rabbuka basira, Mola wako anaona kila kitu na anajua kila kinachotendeka. Mtahangaika kutafuta sababu nini, ilikuwaje na nini, Allah anajua, na kila mmoja atamlipa kutokana na saa yake kwenye mitihani hii. Matendo yamekwisha kupita, kilichobakia ni malipo. Na nilisema kwenye membari hii, hesabuni nafsi zenu, Angalieni mnayotenda katika wisfatul muhasaba, na kila mmoja kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, awe ni mtawala, mtawaliwa au raia wa kawaida, anayo hesabu yake mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa haya yote yanayotendeka. Alhamdulillah ala ihsani washukru lahu ala imtinanihi wa tawfiqihi wa sallallahu wa sallama ala da'i ila ridwani nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون، وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Katika Sura An-Nahl Allah ana ujumbe huu pia, anatuambia wadaraba Allahu mathalan, Allah anakupigieni mfano qaryatan, wa mji ambao kanat, ulikuwa mji huo aminatan mutma'innatan, una amani tena una utulivu. Yatiha rizquha raghadan min kulli makan, wakazi wa mji ule walikuwa wanapokea riziki zao kwa wingi za kutosheleza kutoka kwenye kila nyanja ya utafutaji. Watu wa Coco Beach wanauza, wanapata hela, wanafanya mambo yao mengine, wanalipa ada za watoto, wanafanya shughuli nyingine. Lakini wafanyabiashara wa madukani wanauza, wanapata pesa vizuri. Yaatiha rizquha raghadan, riziki zao wakazi wa mji ule zilikuwa zinawajia kwa wingi, min kulli makan, katika kila nahia ya utafutaji. Fakafarat bian'amillah, wakazi wa mji wakakufuru neema ya Allah, wakakufuru neema ya Allah ya amani, wakakufuru neema ya Allah ya kufanya ibada, wakakufuru neema ya Allah kwa kukabili ihsani ya Allah kwa kufanya isaa, yani wema wa Allah kwa kufanya ubaya. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun, Allah akabadilisha neema ile, akawavesha wakazi wa mji ule libasa aljuu. Kuna vazi linaitwa vazi la njaa. Allah ameabiri tabiri, anasema faadhaqaha Allahu, akawaonyesha Allah, akawalisha Allah wakazi wa mji ule libasa aljui, wa libas min amali albadan, yani mavazi ni katika matendo yanayofanyika kwenye kiwiliwili. Allah kaabiri akasema akawavesha watu wa mji ule libasa aljui, vazi la njaa, wakagandamana na njaa kwa njia yoyote, ilikuwa njaa ya watoto wao, hata kama wanacho cha kununua chakula, chakula kipatikana. Bima kanu yasnauna, kwa yale matendo waliokuwa wanatenda wenyewe. Ikawa aljazau min jinsi al-amal, yale malipo waliolipwa yalitokana na matendo yao waliyotenda wenyewe. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran, niambie juu ya wale watu ambao wamebadilisha neema ya Allah kuwa ni ukafiri. Wa ahallu qaumahum dara albawar, walipokufuru neema za Allah wakawathibitishia watu wao dara albawar, nyumba ya maangamivu, jahannama yaslawnaha khabitha alqarar, nyumba hiyo maangamivu ni jahannam, watakwenda kuingia na ni makazi mabaya yaliyoje. Allah amepiga mifano mingi kwa watu wa miji na maasi ambayo walikuwa wanafanya. Allah jalla waala akabadilisha neema ambazo aliwapa. Allah akapiga mfano kwenye sura Saba, watu wa mji wa Saba, anasema jannatani an yamini wa shimali, walikuwa na bustani mbili, upande wa kulia wa mji, upande wa kushoto wa mji, bustani zimesheheni, zimemea vizuri. Jannatani an yamini wa shimali kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Kuleni enyi wakazi wa mji, kunyweni enyi wakazi wa mji kutokana na neema ya Mola wenu. Huu ni mji baldatun tayyibatun, mji wenu ni mzuri, wa rabbun ghafur, na Mola wenu ni mwingi wa msamaha. Fa'aradu, wakapuuza maneno yote walioambiwa. Faarsalna alaihim saila al-arimi wabadalnahum bijannatayhim jannatayn Dhawatai ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur waja'alna bainahum wa baina al-qura allati barakna hawlahu quran zahiratan. Allah anazungumza maneno yako ni sura 7, kasomeni Qur'ani. Tukawabadilishia, wabadalnahum bijannatayhim jannatain, tukawabadilishia zile bustani mbili za kuliani na kushotoni zilizokuwa zinamea, tukawapa bustani nyingine. Dhawatai ukulin khamtun wa aslin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru, tuliwalipa malipo hayo kwa ule ukafiri waliofanya kwenye neema zao. Wa hal nujazi illa al-kafur, si tunalipa kinyume na vile wanavyotenda wenyewe. Eti walimwambia Allah, faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa dhalamu anfusahum, kaambia Mola wetu tubadilishie hizi safari zetu, tumechoka bwana. Wadhalamu anfusahum, wakawa wanafanya dhulma ya nafsi zao. Hii ndio hali tuliyopitia Watanzania, tulibadilisha neema ya Allah ya amani kwa mikono yetu na matendo yetu. Allah akatuvesha mtihani mzito ambao umebakia kwenye kumbukumbu. Kilichobakia ayuha almu'minuna ni malipo mbele ya Allah siku ya Kiyama. Billahi alaykum, kila mmoja kati yenu na mimi ninayozungumza atakwenda kulipa kwa tai yake aliyofanya kwenye kipindi hiki cha mtihani. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kwa nini Makuraishi wamezoea tabia hii? Kule kuzoea kwao kwenda misafari ya saifu na shitaa, basi na wamwabudu Mola wa mji huu wa Makka, alladhi at'amahum min ju'in, wamwabudu Mola wao ambaye amewalisha kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, akawapa amani kutokana na hofu. Nasallallahu husna al-khatima. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.